Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia kwenye meza yetu. Yako mengi mno, lakini taarifa kubwa tunakwenda kugonga odi BODI ya ligi. Kunani? Mbona moshi mweusi unafuka kweli kweli, tena kwa spidi ya kimbunga. Hatimaye mmoja amejiuzuru wengine wako njiani. Bwana, mambo ni mazito haya. Sasa ungana nasi tuendelee kukupa taarifa bora zile ambazo unazipata hapa kila siku, ambazo zina upande nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Florence Renatus, uko vizuri kaka?
Mungu mwema. Mambo yanaenda.
Ndio.
Nisiache kulizungumza hili.
Okay.
Ya, nilikuwa nimetoka benki moja pale kuchukua chochote kitu.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye nitakapotoka hapa kuna sehemu nitaelekea kidogo na shemeji yako.
Ndio. Yala.
Ya, tukaburudike yale maeneo. Ya, maisha ndio, unajua maisha ni kuenjoy eh.
Okay.
Ya, maisha ni kuenjoy. Ndio maana leo unaniona na haraka haraka sana hapo ofisini harakati.
Hongera. Umependeza pia.
Ya, shukrani.
Umependeza sana tajiri yangu.
Sasa ndio uambie watazamaji wa Data Sports kwamba kabla ya kufanya chochote wa comment kwamba leo Florence kapendeza kama mimi jana nilikusifia.
Leo umependeza sana.
Kuna sehemu unafiki wewe unaacha, kuna sehemu wewe unanyoka hivi.
Suti nzuri, imekupendeza.
Na hapa bado una nguo nimeziacha kwa fundi.
Na sasa hizo sifa. Hizo sasa sifa kwa sababu nimeshakusifia inatosha.
Ah, mimi lazima nikueleze ambacho naenda kufanya. Hapana.
Tuendelee na kipindi. Acha sifa kijanangu. Utakuja kukua sifa. Bana, kabla sijazungumza chochote, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa na wao, kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, ukiwa na Jaba gharama zake ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Wajaribu Jaba ili ujionee utofauti kati yao na makampuni kadha wa kadha. Taarifa ikufikie, taarifa ikufikie mwanamichezo popote pale ulipo, ni kwamba taarifa za awali kwa mujibu wa vyanzo zinaripoti kuwa ndugu George Mayawa, mjumbe wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama Masaa 72, ameandika barua ya kujiuzuru kutokana na kutoridhishwa na mwenendo wa uendeshaji wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hiyo ndio taarifa ambayo tuko nayo.
Yeah.
Ijapokuwa
Na ndio nilikuwa nataka niende nifafanue vizuri.
mwenyekiti wa bodi Steven Mguto amezungumza, yeye amesema kwa sababu ya ratiba zake kuwa ngumu ameona jiudhuru. Kama ratiba zake ni ngumu, kwa nini kujiuzuru siku zote? Hajajiuzuru kwenye hili sakata.
Na amekaa na Steven Mguto amesema kwamba hajajiudhuru kwa sababu ya issues za Simba na Yanga.
Sawa.
Na amesema hivyo na kwamba hajajiuzulu kwa sababu ya issues za Simba na Yanga, bali ni kutokana na majukumu mengi ambayo amekuwa nayo.
Sawa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vikao ambavyo bodi ya ligi wanafanya yeye huwa hahudhurii.
Wanafanya huwa hahudhurii.
Lakini sisi ambao tumesoma public relation na mtazamaji wa Data Sports ambaye amesoma issue za public relation, mahusiano tunasema, nashindwa kuweka vizuri kwa Kiswahili, ana issue za journalism, ushawahi kufanya kazi kwenye hizo organization, sisi tunajua nini kinaendelea.
Yes. Yes. Na ndio maana nakwambiaje Florence Renatus, yeye alikuwa na majukumu mengi, mambo yake yalikuwa hayaendi, alikuwa anashindwa kuhudhuria vikao. Swali langu la msingi kwako, swali langu la msingi wewe sasa ndio mzee Mguto, unijibu vizuri.
Kwangu. Kwa hiyo ni vile vazi la mzee Mguto.
Yes.
Ngumu hiyo.
Unafikiri sisi hatuelewi kiasi hicho? Kwa nini asijiuzuru miezi miwili nyuma, mwezi mmoja nyuma? Kama majukumu yake yalikuwa magumu, alikuwa hahudhurii vikao, lakini aliendelea kuvumiliwa. Leo kimebadilika nini kwenye bodi?
Unajua Cisco, kwenye ndio naenda kukujibu.
Nijibu swali mzee wangu.
Kwenye issue za mfano za philosophy huwa tunaaminishwa kwamba ukweli, tunaulizwa ukweli ni upi? Kuna scenario mbalimbali sana za kusema huu ni ukweli.
Yes.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Mfano nikupe mfano mzuri. Nikikwambia Cisco, mimi pale nyumbani kwangu nina mti mkubwa sana wa maembe. Huo ni ukweli kwako?
Ni changamoto.
Ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu haujauona ule mti wa maembe.
Yes. Mimi sijauona huo mti wa maembe.
Sio? Kwa hiyo mara nyingine ili ujue ukweli ni lazima uwepo kwenye huo ukweli ushuhudie. Kwa nini? Kwa macho. Kwa hiyo mimi bodi ya ligi walishazoea sana kukana.
Ndio.
Sio mara ya kwanza. Kwa hiyo wanaweza akatoa hata hii taarifa siku zijazo tena ukaona wanakana wenyewe. Nakumbuka hata kipindi mchezo Simba ametoa taarifa ya kwamba hataenda kucheza mchezo, Asubuhi bodi ya ligi walipohojiwa na moja ya chombo cha habari wakasema ya kwamba mchezo upo na taratibu zingine za kimchezo ziendelee.
Ndio.
Baadaye wakaja wakasema mchezo umefanyeje? Umeahirishwa. Kwa hiyo mimi naelewa kwa nini wameweza kuzungumza hivyo.
Ndio.
Haijalishi Mheshimiwa George atakuwa ameondoka katika kamati hiyo labda kutokana kweli na sakata ile la dabi ya Kariakoo, huenda inaweza ikawa hivyo, lakini kama organization hamwezi mkaja na kusema ya kwamba ndio mheshimiwa ameondoka kwenye sakata, ameondoka kwenye kamati kutokana na jambo hili. Hiyo inaendelea kuzua taharuki. Kwa sasa hivi kama ambavyo umekuwa ukiwatazama bodi ya ligi wamekuwa wakipambana kuangalia namna gani ambavyo wana tunasema ceasefire, yani wanapunguza kidogo moto usiwe mkubwa sana.
Ndio. Moto si wake mkubwa.
Mguto angelisema ya kwamba George Mayawa ameondoka kwenye kamati ya masaa 72, amejiuzulu kwa sababu hiyo ya kwamba sababu ya dabi ya Kariakoo, ili tunge yani ni step ni step nyingine tena ya yani tuseme ni kama moto ambao kama umeshaanza kufifia mtu akaongeza petroli au mafuta ya taa.
Taharuki labda ingekuwa
Kwa hiyo issue inaanza upya tena. Sio, unanielewa vizuri Cisco? Kwa ambacho kimefanyika ni kwamba amejibu kwa hekima tu kwamba ni kutokana na vikao vingi, mheshimiwa amekuwa busy sana, labda amekuwa uzuri baadhi ya vikao, it's okay.
ndio.
Kwa hiyo hapo tunaweza tukamuelewa tu kwa jambo hilo. Sio, unaelewa vizuri?
Yes.
Ndio narudi sasa kwenye ile principle yangu ya ukweli. Unaelewa vizuri?
Sasa kabla hujazungumza ukweli kwenye principle yako, sawa.
Subiri nimalize. Ametuambia kwamba amejiuzuru kwa sababu ya issue za ubize mwingi. Sawa eh?
Ndio, ndio.
Lakini huo ni ukweli ambao yeye katuambia, ndio ukweli ambao yeye anaujua. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Lakini huo ukweli ili sisi tuthibitishe kama ni ukweli katika principles za kuutambua ukweli, ni lazima na sisi tujue, yani tuwepo kwenye tukio halisi, tumuulize mzee, ni kweli umeondoka kwa sababu hiyo? Unaelewa vizuri? Anaweza akakupa sababu zingine kabisa tofauti na hizi ambazo tumeweza kuzisikia.
Yes.
Ila kwa sababu ni issue za organization na kuna tukio kubwa ambalo tayari limeshachafua organization, hauwezi ukatoka kwenye public ukasema kwamba ameondoka kwa sababu ya sakata la dabi ya Kariakoo.
Ni kweli. Okay.
Wanachokifanya ni kujaribu tu kupunguza punguza ya asili ya kupoza poza.
Kupoza poza moto usiwake, mambo yawe hivyo.
Kwa siku zijazo unaweza ukashangaa ni kweli mzee aliondoka kwa sababu ya hiyo jambo, lakini kwa sasa hivi hawezi kuweka hadharani.
Mimi nafikiri neno zuri ili tungeelewa rais na tusingekuwa na mambo mengi ya kuhoji kuhusiana na bwana George kuachia ngazi. Wangesema tu bwana George amepata majukumu mengine, hivyo ameona apunguze haya majukumu. Lakini ukisema anapumzika kwa sababu ya mwenyewe tu ameona anapumzika, alikuwa hudhuria vikao, ratiba zake zimembana, hapo bado, kwa sababu kama kutoka huko nyuma kumbe George alikuwa na mwendo huu wa kutohudhuria vikao,
Umeanza sasa kuingia kwenye nilichokuwa nakwambia. Sio, unanielewa vizuri?
ratiba zake bwana George zimembana toka nyuma huko, inakuwaje leo sasa?
Ehe, ndio maana nikakweli nimekuelezea vizuri sana Cisco. Yaani vitu vingine sana unapaswa uwe kidogo.
Sasa Florence Renatus, tumeelewa.
Ehe.
Nataka tuzungumze tena kuhusiana na hili jambo kwenye kile ambacho amekizungumza afisa habari wa bodi ya ligi bwana Karim nani Boimanda.
Umenielewa vizuri? Kwa bodi amesema
Tunajadili sote kwa pamoja.
Kwa pamoja, okay.
Boimanda amesema bodi ya ligi si chombo cha uchunguzi. Uliipata hiyo?
Niliiona na kuisikia na kuitazama.
Kwa hiyo wao wamelipeleka ili jambo kwenye mamlaka husika, lakini haiwazuii na nukuu kuendelea na taratibu zao kama bodi ya ligi. Niko na maswali,
Hebu rudia tena.
unanipata vizuri? Naomba unisikilize alafu tuchambue sote, tudiscuss hapa na wana Data Sports watusaidie, maana niko na maswali kama mawili mazito mno.
Yeah, hebu.
Nataka ufafanuzi, unisaidie labda kunielewesha kwa sababu mimi sielewi.
Hamna shida Cisco, hamna shida.
Narudia na nukuu baadhi ya maneno, comment yake unataka chini.
Umwambie na mtazamaji wa Data Sports naye aweke comment yake pale. Yes, hamna shida.
Naweka nukuu ya maneno alichokizungumza Karim.
Hamna shida.
Bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi, si ndio?
Na kamati ya masaa 72 inafanya kazi gani?
Nisikilize, bodi ya ligi sio chombo cha nini?
Tutarudi huko. Cha uchunguzi.
Ndicho ambacho amefanyaje, amekisema. Lakini amefika mbali kwa kusema ya kwamba wao wamelipeleka kwenye vyombo vinavyo nini stahili, na kupeleka huko haimaanishi wao bodi ya ligi washindwe kuendelea na nini na ratiba au taratibu zao.
Vyombo vipi?
Tuna changamoto kwenye kuhoji watu kwenye mambo serious kama haya. Sisi waandishi pia tuna changamoto kwenye kuhoji watu kwenye mambo serious kama haya brother. Ndio maana anasemaje, kuna nyakati unapotaka kuambia watu maybe kama unakwenda na maswali yako ama mlishapangana maswali, lakini watu wanataka wafahamu mzizi, si ndio?
Nisikilize sasa, nakuja kwenye pointi yangu. Huenda mpaka sasa hivi bado hujaelewa namaanisha nini.
Okay. Nakuelewa sisi.
Afisa habari wa bodi ya ligi amesema bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi, hivyo wamelipeleka haya mambo kwenye vyombo husika, lakini haimaanishi wao watashindwa kuendelea na ratiba ama taratibu nyingine, na ndio maana wamepangia mchezo tarehe na ratiba nyingine zifanyeje ziweze kuendelea.
Okay.
Yako maswali kama mawili ambayo mwandishi aliyemhoji sikuona kuyauliza, kwangu alikuwa na maana kubwa sana. Naomba na wewe ujaribu kunisaidia. Swali la kwanza, kama bodi sio chombo cha kiuchunguzi, walitumia vigezo gani kugundua kama kulikuwa na viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani katika mchezo ambao ulipangwa kupigwa tarehe 8?
Bodi. Okay. Wa amani. Okay.
Tuweke kando hilo swali kama halina majibu. Kama bodi sio chombo cha uchunguzi, ikumbukwe, unanipata vizuri?
Sawa. Niko na wewe Cisco.
Ikumbukwe vyombo vyenye mamlaka ambavyo wao walivitaja vinavyohusika na mambo ya rushwa pamoja na uvunjifu wa amani, jeshi la polisi pamoja na TAKUKURU.
Na vyombo vya usalama. Okay.
TAKUKURU na jeshi la polisi kwa nyakati tofauti tofauti waliojiwa na tuliwasikia wakisema kwamba hawajapokea faili lolote kutoka bodi ya ligi. Bodi ya ligi sasa tuambie, kwa sababu afisa habari wao wamesema wamepeleka kwenye vyombo vinavyofanya uchunguzi. Ni vyombo vipi ambavyo vinafanya uchunguzi juu ya usalama na uvunjifu wa amani pamoja na nini na rushwa? Kwa sababu vyombo vyenyewe vilishazungumza kwamba hawana taarifa hizo. Nisaidie kuchambua, labda una uelewa mpana, mimi mdogo.
Mimi nilishawahi kuzungumza sana kuhusiana na bodi ya ligi kuu ya msimu huu 2024 msimu 2025.
Yes. Sawa.
Nafikiri dabi ya Kariakoo leo tusingeweza kufika hapa kama wangechagua njia sahihi ya kuweza kudili nalo ili sakata. Si unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Taarifa yao ilikuwa ina mkanganyiko mkubwa sana.
Okay.
Pengine mpaka hivi leo tunavyozungumza, tumeshazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii bodi ya ligi. Si unanielewa eh?
Okay. Ndio.
Kitendo cha kusema ya kwamba sisi hatuhusiki na uchunguzi ila tumepeleka kwenye mamlaka husika, na hilo halituzuii sasa, halituzuii sisi kuendelea na ratiba zingine.
Yaani kuendelea na ratiba nyingine au taratibu nyingine.
Sasa kati ya hawa wawili, katikati yao limetokea tukio ambalo linahitaji hukumu ili mambo mengine yafanyeje, yaweze kuendelea.
Sawa.
Unanielewa eh?
Sawa.
Wewe unaenda kuamua kesi wakati uchunguzi ambao unafanyika hujakamilika mpaka leo. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ugumu unaokuja hapa ni kwamba Young Africans wanachokidemand hakijaweza kuwa fulfilled na bodi ya ligi.
Nakupata vizuri kaka.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yanga wanachokihitaji ni ripoti maalum kuhusiana na tukio zima lililoweza kutokea, na kama kuna nafasi ya wao pia kuweza kuadhibiwa, waadhibiwe pia. Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Yaani ungewaelewa Yanga kuanzia mwanzo mpaka leo tulipofika, hili ndo lilikuwa hitaji lao.
Okay.
Unanielewa vizuri? Na mtu yoyote anayejua mpira, hili ndo lilikuwa hitaji lao Cisco.
Yes.
Yaani kuanzia mwanzo wa tukio mpaka leo tulipoweza kufika, tulihitajika kupata ripoti maalum kuhusiana na nini ambacho kiliweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kulinganisha na ukubwa wa mchezo husika Cisco. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri Florence.
Kitendo cha bodi ya ligi kutunyima ripoti ni kutothamini ukubwa wa dabi ya Kariakoo.
Yes. Yeah.
Tupigie mstari hapo. Unanielewa vizuri?
Vizuri mno.
Kitendo cha bodi ya ligi kutunyima ripoti sisi tunaofuatilia mpira na tunaopenda soka la Tanzania kuhusiana na tukio lililoweza kutokea usiku kuelekea mchezo husika wa dabi ya Kariakoo ni kutudharau na kutokutuheshimu sisi wadau wa mpira.
Ndio. Sawa. Ndio. Okay.
Bodi ya ligi ni chombo cha watu wachache, si unanielewa vizuri eh?
Yes.
Ambao wanaongoza watu wengi wenye mapenzi makubwa ya mpira wa Tanzania.
Very sure.
Haimaanishi ya kwamba nyie kuwa pale you are so genius than us.
No.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Yaani nyie ni wachache ila mnaotuongoza ni wengi sana. Si unanielewa vizuri?
Na huo uchache wenu haimaanishi kwamba mpira ndio wa kwenu peke yenu, hapana.
Ehe, maana yake ni kwamba mpira sio wa kwenu, mpira ni wa watu wote wanaoshabikia huo mpira husika.
Yes, ni wa wote. Very sure kaka.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa ukitunyima ripoti mkakosa maadili pamoja na skills za kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Unajua ukiwasikiliza viongozi wa bodi ya ligi kidogo Karim Boimanda anajaribu sana kubalance na kujitoa, ila kwenye hili amejikuta anajifunga.
Yes. Ndio.
Sio, unanielewa vizuri eh?
Umemsikiliza rais ameongea ya kwake. Yaani akiongeaga anaongea ya kwake, ni kama feelings zake tu. Yaani unajua kiongozi ukiwa unazungumza hivi ukilinganisha na tukio lililoweza kutokea, lazima kuna vitu lazima unavizingatia kwa sababu kauli yako moja itazua mabalaa mengine. Unanielewa vizuri?
Ni kweli, ni kweli kaka.
Unakumbuka kauli aliyozungumza rais? Unaelewa vizuri kuhusu Yanga?
Yes. Yeah.
Unaelewa vizuri? Ni kauli ilikuwa nyepesi sana, ile ikazua mambo mengine, wakajikuta TFF wameingia kwenye kesi. TFF hawakuwa kwenye hii kesi. Unanielewa vizuri? Ndio maana hata kwenye demands za Yanga alikuwa anahitaji bodi ya ligi ivunjwe kwa maana hana imani nayo, na kesi akaipeleka wapi?
Yeah.
TFF. Unanielewa vizuri? Sasa hivi hana imani na wote wote wawili Cisco. Unaelewa vizuri? Mzee wetu mzee Mguto naye akaja akazungumza ya kwake.
Yes.
Yaani neno moja unalolizungumza linabeba maana tofauti kwa watu, tofauti na hata ulichokuwa umeaim kukizungumza Cisco.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kutunyima ripoti, yani ni mngewanyima hata Yanga, ila sio sisi wadau wa mpira.
Okay.
Unanielewa vizuri? Ni kutudharau sisi na kudharau mchezo husika, kutoweza kuupa heshima.
Na kupata vizuri mpira wenyewe. Yeah.
Dabi ya Kariakoo ni kubwa, ya nne kwa ubora barani Afrika. Ikichezwa hata Wamisri wanasimama. Leo kuna Simba na Yanga wanacheza.
Yes.
Wasauzi wanasema jamani, sisi tuna Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Wazee wa Kariakoo wanakiwasha kule.
Wana Simba na Yanga.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Yaani mimi sasa hapa nitumie elimu ambayo nimepewa kwenye chuo nilichotoka kusoma.
Ndio.
Likitokea jambo kama hili kwenye organization, ni jambo kubwa sana. Mnahitajika kufanya quick recover ya haraka. Unanielewa vizuri? Kwa maana ya kurespond haraka kwenye tukio husika. Unanielewa?
Ndio.
Ile respondence yenu haimaanishi mnatatua kitu chote kwa ujumla, ila mnafanya kile kitu kutuliza taharuki. Tunasema tuna cease fire. Tunatuliza moto. Sawa, tunapoza mashambulizi.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri Florence.
Tukishamaliza, yani ni kama jengo lianze kuungua, tunawaambia tutokeni nje. Sasa tunatafuta fire extinguisher, tunazima.
Tunazima.
Tunaelewa vizuri? Tukishazima tume cease fire. What next ni kwamba tunataka sasa kutoa ripoti kwa umma ya kwamba guys, you know the reason ya lile jengo kuweza kuungua.
Yeah.
Tunakuja na ripoti kamili kama organization. Sio, unanielewa vizuri? Sasa ndicho ambacho bodi ya ligi walipaswa kufanya. Hapa sasa natumia elimu yangu ambayo mimi Mwenyezi Mungu kidogo kanijalia kwenye issue za public relation.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Tukio kama ambalo lilivyoweza kutokea, ilihitajika response ya haraka kutoka kwenye mamlaka za soka.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Kama ambavyo waliweza kurespond. Yes, walisema kuna sababu 1 2 3. Guys, hili ndo mnapaswa kulijua kwa sasa hivi.
Ndio.
What next ni kwamba tuli expect kama ingelikuwa ngumu kutoka kwa press release, ambacho kilistahili kufanyika ni press conference, kwa maana ya kuitwa kwa waandishi wa habari, sawa Cisco, na wanasimama wenye mamlaka za soka kutoa taarifa kwa maana ya kuelezea nini ambacho kiliweza kutokea katika mchezo husika.
Yeah. Ndio. Sawa, sawa, sawa. Ndio.
Maana yake ni kwamba kama wangelifanya hivyo Cisco, ni kuthamini mchezo husika, ukubwa wa mchezo husika.
Okay. Yeah, yeah.
Cisco, ile sio Simba na Azam au Yanga na Azam au Yanga na Namungo.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni mchezo uliobeba hisia za watu wengi sana.
Ni kweli.
Ni mchezo ambao ukichezwa profesa na mlevi akili yao inakuwa hii.
Moja.
Tunanielewa vizuri Cisco? Manake kama wangelifanya hivyo ni kutupa thamani hata sisi tunaothamini mpira. Mnakaa pale na waandishi wa habari, mnasema tunakuja kutoa ripoti maalum kuhusiana na nini ambacho kilitokea katika uwanja wa nini?
Wa Benjamin Mkapa.
Wa Benjamin Mkapa. Baadaye mnaruhusu maswali kwa waandishi wa habari kwa sababu mwandishi amesimama kwa ajili ya jamii, jamii ambayo ndio inaofuatilia mpira husika Cisco.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Tukishamaliza pale, kinachofanyika sasa ni aliyeona ameonewa apeleke rufaa yake, aliyeona anastahili basi aseme hicho ndicho ambacho kiliweza kufanyaje kustahili.
Yes. Kustahili.
Hebu kama umenisikiliza vizuri Cisco, kuanzia mwanzo nimelianza hili jambo kukuelezea kwa kaelimu kidogo ambako nimekapata mpaka ambako tumeweza kufika. Niambie ugumu wa hili jambo mpaka ulipoweza kufika hii leo ulikuwa wapi?
Hakuna ugumu.
Yaani tuliza akili zako.
Na mimi ndio maana nimekujibu vizuri tu.
Kama mtazamaji labda ndo amepeleka mbele, mwambie arudishe, anisikilize vizuri.
Nyuma.
Kuanzia nilivyoanza hapa sasa tumeongea kisomi kidogo mpaka tulipoweza kufika.
Yes.
Ugumu wa hili jambo ungekuwa wapi? Kwa maana ya kwamba Simba angeridhika kwa namna yake, Yanga angefanyaje?
Yeah.
Angeridhika kwa namna yake.
Angeridhika, yes.
Kiongozi yoyote mwenye mamlaka ya soka hakustahili kuzungumza chochote. Ili tuliweke sawa Cisco. Kiongozi yoyote mwenye mamlaka ya soka la Tanzania, tunaelewa vizuri, anayejua kauli yangu moja inaweza ikazua kizaazaa katika jamii kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo, Hakustahili kuzungumza lolote mpaka pale ambako kama organization ya bodi ya ligi pamoja na TFF wangewaita waandishi wa habari na kusema ripoti kamili hii hapa.
Yeah. Yeah.
Sasa yale maswali yenu yote mliokuwa mnahitaji waandishi yaulizeni hapa, tumalize hili jambo, kila mtu aondoke ameridhika. Ambaye hataridhika, step inayofuata ni hii hapa, nenda ukafanye hichi ili tuweze kufikia mwafaka wa hili jambo. Umenisikiliza vizuri Cisco?
Ndio.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Niambie hapa nilipoweza kukuelezea ugumu wa kuamua mchezo huu ulikuwa wapi?
Ugumu hakuna, na nimekusikiliza vizuri, na mimi cha kuongezea ni kwamba kwa kuwa Boimanda ameshazungumza ya kwamba yapo kwenye mamlaka, huu ni mwezi wa ngapi sasa toka mwezi wa tatu? Miezi mitatu imepita, si ndio? Kama miezi mitatu, tafsiri yake mamlaka zetu zinafanya kazi kwa weledi mkubwa mno, hizo ambazo wamepelekea haya mambo, kwa sababu
Mamlaka za hawafanyi kazi kwa weledi kwa sababu hawajui kuzungumza na vyombo vya habari. Sio, unanielewa vizuri Cisco?
na wewe nisikilize, nasemaje? Sio bodi ya ligi, mamlaka ambayo wamepelekewa uchunguzi, yani umefanyika uchunguzi, wamesema uchunguzi upo kwenye mamlaka. Sasa kwa sababu hili jambo ni la kitaifa. Unanielewa? Hili jambo ni la kitaifa. Sasa tunaomba ili kuhakikisha Watanzania wanakuwa sawa, unanielewa vizuri eh? Na kila mtu anakuwa na imani na bodi ya ligi, na wao ndio walipeleka kwenye hivyo vyombo. Kama tuko mahakamani tushe wangu, basi waje wenye mamlaka ambazo kama ni jeshi la polisi ndio wamepelekea uchunguzi na TAKUKURU, watuambie uchunguzi umefikia wapi, ili nafsi zetu zipoe tukashuhudie dabi.
Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Kwa sababu imagine leo, si ndio? Wamekuja pale bodi ya ligi wakawaleta TAKUKURU mbele, bwana tuliwapa TAKUKURU. TAKUKURU anasema kweli kwenye rushwa viashiria vipo, kuna mmoja, kuna mbili, kuna tatu. Upelelezi upo katika nyakati za mwisho. Tunafikiri mpaka tarehe ngapi utakuwa umekamilika? Wewe utakuwa na swali tena kama kulikuwa na rushwa? Jibu utakuwa hapana.
Yaani
Inakuja uvunjifu wa amani. Jamani, kweli ule usiku kuna watu walijeruhiwa mno. Tuliokota majeruhi 20, jeshi la polisi mfano, si ndio? Majeruhi 20, lakini wengine waliingia na visu tuliwakamata. Amani ilikuwa mbaya, uwanjani kulitegwa miba pamoja na misumari, jambo ambalo lingehatarisha usalama wa watu pamoja na mali zao. Ndio maana tukaeli sema kumbe kulikuwa na mambo ya ovyo kiasi hichi. Wewe utakuwa na swali?
Hapana.
Basi kwa maslahi ya mpira wetu, na wao wenyewe wamesema wamepeleka kwenye mamlaka, basi waziombe mamlaka waje watupe hata nusu ripoti kama ripoti hazijakamilika.
Ndio maana nikakwambiaje Cisco? Florence Renatus, mimi ndo huwa jina langu.
Yes.
Kwenye kufundishwa kwetu tuliambiwa hivi, mwandishi wa habari jitenge sana na baadhi ya vitu ambavyo vitakunyima nafasi ya wewe kuwa straight kuzungumza hivi. Unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri Florence.
Ukweli huo una faida kubwa sana. Mimi napenda sana kuzungumza ukweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Alafu ukiweka hisia zako binafsi hutonielewa.
Yeah.
Ila kama unaelewa nini, yani unaelewa vizuri kuhusu football utaweza kunielewa.
Yes.
Kuanzia hili jambo lilivyoanza mpaka hii leo tulipofika, hamna weledi kutoka kwa viongozi wenye mamlaka ya soka la Tanzania katika kuzungumza na vyombo vya habari. Si unanielewa vizuri Cisco? Nairudia tena hii kauli. Mimi wasipendi kupindisha. Tuanzie hili jambo lilipoanza mpaka tulipoweza kufika, hamna weledi wa baadhi au wa mamlaka wa watu wanaongoza wa watu wenye mamlaka ya kuongoza soka letu la Tanzania katika kuzungumza na vyombo vya habari.
Yes.
Ndio maana vyombo vya habari yoyote tu wanaweza wakamfuata na akazungumza kuhusu dabi anavyojisikia yeye, jambo likaenda.
Na hili jambo
Leo utamsikia rais anazungumza, kesho afisa habari, kesho mwenyekiti, kesho kutwa katibu.
habari kesho kutwa mwenyekiti, yes.
Si umeona unavyoona kila mtu anazungumza, kila mtu anazungumza la kwake.
Na kauli zao huwa tuishie hapo Florence.
Yes. Nimezungumza hivyo kwa maana ya kwamba tujifunze basi hata kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, hata kama hawawezi. Unaelewa?
Yeah.
Huwezi ukamkuta Engineer Hersi anazungumza zungumza tu. Wanafisa habari wao Ali Shabani Kamwe.
Hauwezi kumkuta Mangungu kuna muda anazungumza.
Huwezi ukamzungumza Mangungu, yani ukamkuta ndio maana kuna vitu vikitokeaga Simba, Mangungu anawaambia mfuateni Ahmed Ally. Si unanielewa? Kwa sababu yeye ndo msemaji wa nini?
Yeah.
Wa timu. Ila TFF na bodi ya ligi yoyote tu anazungumza anavyojisikia. Rais atazungumza kauli yake, yuko Tanga, si yuko Morogoro, afisa habari yuko Dar es Salaam, Mguto sijui yuko wapi wapi. Yaani yoyote. Unajua sisi waandishi wa habari, yani imefika sehemu sasa hapa nazungumza. Yaani bahati nzuri ni kitu kinachoonekana. Waandishi wa habari imefika sehemu yani tunafikiria tu sasa tumtafute nani azungumzie kuhusu dabi ya Kariakoo. Twende kwa Mguto. Kaenda tumempa maiki kazungumza. Tumtafute na twende kwa Boimanda.
Tunaenda kazungumza. Sijui umeona huo uhuru uliopo.
Umeona mzee wetu Mguto
Yani ambaye yes, aliyekuwa anapaswa kuzungumza alikuwa ni Boimanda.
angekuwa anacho Boimanda kuzungumza. Yes.
Yani wao viongozi wangekuwa wakifuatwa wanasema nendeni kwa Boimanda mzungumze naye.
Hasa na umri wa mzee wetu. Yes, ndiko nakwambia. Hasa ukiangalia umri wa mzee wetu, kuna nyakati anaweza akazungumza kwa hisia.
Yes.
Mimi uzee huu nionekane mimi mjinga, haiwezekani. Maana nzuri, lakini busara zaidi mzee angekuwa anafuatwa anasema kuna afisa habari wa bodi, yule ni kijana wangu, nimempa maelekezo, nafikiri mkimfuata yeye.
Yes.
Unajua hata sasa hivi Boimanda ndio mtu ambaye kidogo akizungumza kuna vitu unavipata. Bwana sawa, mimi naitwa Cisco Florence Renato, amezungumza mengi na mazuri. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee kusilelea matangazo yetu jadidi kweli kweli. Nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama. Kwa heri.